Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes yo, what is good? Na kuaje Bongo Tanzania, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Ladies and gentlemen, e bana, leo na kuletea taarifa ambayo kidogo ina masikitiko makubwa na kiukweli ni taarifa ambayo sio nzuri sana na kushushia kupitia Africa TV na kuletea kupitia Africa TV. E bana, wengi tunajua kilichojiri jana Kariakoo, ndo story ambayo na kuletea hivi sasa. E bwana, wengi tunajua jana Kariakoo kulitokea moto mkubwa sana ambao uliteketeza mali nyingi za wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao pale Kariakoo. Bwana, ni kitu ambacho kiukweli kimehuzunisha watu wengi sana. Bwana, watu wengi sana wamehuzunika, hata mimi pia kupitia Africa TV na kuletea taarifa, kiukweli nimehuzunika kikubwa sana. Nina imagine tu wafanyabiashara ambao wanachukua muda wao kwenda kukopa, ambao mikopo hiyo ina riba kubwa. Imagine mizigo ya watu, imagine nguo za watu, imagine mtaji wa mtu amewekeza kwenye biashara ile na kumetokea moto vile na vitu vimeteketea. Kiukweli ni swala ambalo kiukweli linasikitisha sana. Sisi kama Africa TV tunawapa pole wote ambao wamekutwa na mkasa huu. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba chanzo cha moto ule ulikuwa ni nini. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Tumeona viongozi wakubwa wa serikalini kama waziri mkuu, Mheshimiwa Rais huyu Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye amechukua time yake na kutoa pole kwa wafanyabiashara wote ambao wamekutwa na mkasa huu. Kiukweli ni jambo ambalo linasikitisha sana, linasikitisha sana. Tumeona viongozi mbalimbali wamechukua time yao na kutuma salamu za pole kwa wafanyabiashara wote ambao wamekutwa na mkasa huo, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamepata matatizo haya ya kuunguliwa na vitu vyao mbalimbali. Kiukweli sisi kama Africa TV tunachukua time hii na kupeleka pole kwa wafanyabiashara wote na kwa watu wote ambao walikutwa na mkasa huu. Kiukweli taifa sasa hivi lipo chini ya majonzi makubwa, limekutwa na majanga haya ya moto ambayo kiukweli inasikitisha sana, na kiukweli inahuzunisha sana kwa watu wote ambao walikutwa na mkasa huu, ndugu jamaa na marafiki. Bwana, kupitia Africa TV utapata mambo mengi sana. Endelea kutune, endelea kusikilizia Africa TV. Usisahau kubonyeza maneno mekundu ili uendelee kuwa unapata taarifa zetu kupitia Africa TV. Ukweli na uhakika unaupata huko kupitia Africa TV. Bwana, tumeona leo Mheshimiwa Rais pia alituma salamu zake za pole kwa wafanyabiashara wote wa Kariakoo. Ikumbukwe ni jana tu ili janga lilizuka mida ya saa 2 hivi usiku, janga la Kariakoo, maduka mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali walipata majanga haya ya maduka yale ya Kariakoo kuungua kwa moto. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Sisi kama Africa TV tunapeleka pole zetu kwa wafanyabiashara wote ambao wamekutwa na mkasa huu. Mpaka sasa hivi haijajulikana chanzo cha moto huo ni nini. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Sisi kama Africa TV tunapeleka pole zetu kwa wafanyabiashara wote ambao wamekutwa na sakata hili, wamekutwa na majanga haya. Kiukweli tunaumia sana na kiukweli tunasikitika sana kutokea kwa haya majanga ya hivi, lakini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Jui Mwenyezi Mungu alichokipanga ni nini. Mwisho wa siku tunamwachia Mungu tu, huwezi jua kilitokea nini huko. Bwana, kiukweli tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa onyo kali na kusema kwamba yeyote ambaye atahusishwa na sababu hiyo ya moto kutokea atachukuliwa hatua kali sana. Yoyote aliyesababisha janga lile la moto kutokea, waziri mkuu amesema kwamba atachukuliwa sheria kali sana. Kiukweli na imagine tu wafanyabiashara ambao wanachukua muda wao ule na kwenda kufanya biashara zao na kujiwekea mapato na kujiwekea expected kubwa ya kupata faida, na wengine ikumbukwe tu biashara bila mikopo haiendi. Kuna ambao wafanyabiashara wamechukua mikopo ambayo ni mikubwa sana yenye riba kubwa, na alitegemea kwamba akifanya biashara ndani ya mwezi fulani, ndani ya mwaka fulani atafanikiwa kupata kiasi cha pesa fulani na kuamua Kurudisha ile riba, kurudisha ule mkopo. Kiukweli ni masikitiko makubwa sana. Sisi kama Africa TV tunapeleka pole zetu kwa wote waliokutwa na majanga ya moto. Bana, story kubwa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu star huyu wa music, nikimzungumzia Diamond Platnumz, star nguli mkubwa huyu wa music, nikimzungumzia Diamond Platnumz aka Simba aka Chibude. Ana majina mengi sana Diamond Platnumz, wewe mwenyewe tu unaweza ukamuita. Sisi kama Africa TV tumeamua kumpa jina la Tanzania One. Anaiwakilisha vizuri Tanzania huko alipo nchini Marekani. Wengi tunajua Diamond Platnumz hivi sasa yupo nchini Marekani. Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameamua kuandika ujumbe ambao ni pole kwa wafanyabiashara wote ambao wamekutwa na majanga ya moto huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kikweli ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwapa pole wote ambao wamepata matatizo ya majanga ya moto. Na tumeona pia Diamond Platnumz ameamua kutuma pesa mbalimbali kuza kuwapa pole wafanyabiashara wote waliokutwa na majanga kule Kariakoo. Kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tumeona msanii Diamond Platnumz ameamua kukifanya hivyo na kuwapa pole watu wote ambao wamekutwa na matatizo hayo. Kiukweli sisi kama Africa TV tumempongeza sana Diamond Platnumz kwa kile anachokifanya. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz huyu ni mtu wa watu na ni mtu ambaye anapenda sana kuisaidia jamii yake. Kiukweli ni kitu kikubwa sana Diamond Platnumz amekifanya. Kiukweli Mungu atazidi kumbariki na atazidi kufika mbali Diamond Platnumz kutokana na kitu alichokifanya, na ameamua kutuma salamu zake za pole. Yaani nikizungumzia kuna hela fulani hivi ameituma, lakini hajaweka hadharani kwamba ni shingapi, idadi ya shingapi ya zile pesa alizozitoa kwa wanga wote wa Kariakoo waliokutwa na majanga yale. Kiukweli sisi kama Africa TV tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kilichotokea jana Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Africa TV tumehuzunika pakubwa sana, na kiukweli Mungu aendelee kuwatia nguvu wote ambao walipata matatizo yale kupitia soko lile kuungua. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Africa TV tunawapa pole sana watu wote ambao walipata majanga yale. Kiukweli wengi tunakumbuka jana mida ya saa 2 tuliona kuna baadhi ya maduka yanaungua, na tumeona hii leo pia kinaendelea kile kitendo cha watu kutoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza mali zao pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kiukweli ni kitu ambacho kinaumiza wengi sana. Sisi kama Africa TV tumepokea kwa masononeko makubwa sana, na wote ambao wametoa salamu zao za pole Mwenyezi Mungu atawabariki na kuwalinda siku zote za maisha yao. Kiukweli sisi kama Africa TV tunapeleka pole zetu kwa watu wote ambao wamepata majanga ya kupoteza mali zao pale Kariakoo. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako pendwa ya Africa TV kuitembelea, bwana, nichukue time hii kukuomba na kukukaribisha ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Utaendelea kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa unazidi kupata taarifa zetu mbalimbali. Bana, usisahau kucomment na kulike na kushare taarifa zetu kwenye magroup mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza. Stay tuned, stay blessed. Pole kwa wote ambao wamekutwa na matatizo ya pale Kariakoo. Thanks for your time.